Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niliahidi ya kuwa nitaongeza hadithi mbili tatu za Bwana Mtume ambazo niliziacha katika khutba yangu kwa kuhofia na kuchelea, pengine ningelirefusha khutba zaidi. Lakini kabla ya kuleta hadithi hizo, niwaombe radhi, pengine labda msikiti wenu hamkuzoea kumaliza khutba saa 7:15, pengine nimewakwaza, nimewachelewesha. Kwa hili naomba radhi, lakini munitafsiri tafsiri iliyo nzuri kwamba nia yangu ilikuwa ni njema na nina pupa ya kuwafikishia kheri katika dini yetu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anazungumzia zile ofa za Allah subhanahu wa ta'ala za kusamehe madhambi, maana madhambi hufutwa kwa namna nyingi kabisa. Kuna madhambi ndugu zangu hufutwa kwa kutoa kwako sadaka. Kitendo cha kutoa sadaka tu kuna madhambi fulani umefutiwa. Kuna madhambi unaweza kufutiwa kwa sababu ya kuchukua kwako udhu tu. Kuna madhambi utafutiwa kwa sababu ya kukutana na ile siku ya ofa, mfano siku ya Arafa, mfano katikati ya mwezi wa Shaaban, nusu ya Shaaban, Allah anatoa ofa, anawasamehe madhambi Waislamu wote isipokuwa wale wenye chuki wao kwa wao. Kuna ofa kila Jumatatu na Alhamis, yughfar likulli ithnaini wa khamis, wanafutiwa madhambi watu kila Jumatatu na Alhamis, liman la yushrik billahi shay'a, kwa yule ambaye hatomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, illa rajulan bainahu wa baina akhihi, au illa rajulun bainahu wa baina akhihi shahna, fayuqalu da'u hadhaini hatta yastaliha. Na watu wawili ambao baina yao pana magomvi, pana chuki, pana uhasama, hawaongei, hawaelewani, hawako pamoja, na wote wanasali na wote wanasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lakini utadhani kwamba labda ni Muislamu na Myahudi. Mtume anasema Allah atawaambia wale malaika waliotumwa rasmi kuwafutia madhambi watu, da'u hadhaini, hawa wawili wacheni kama walivyo na madhambi yao, hata yastaliha, mpaka wapatane. Huu ndio muda wa kupatana. Ikiwa Jumatatu unakosa kusamehewa, Alhamis unakosa kusamehewa, ina maana hata mwezi mtukufu wa Ramadhani usidhani kama utasamehewa. Siku ya Arafa sidhani kama utasamehewa, kwa sababu hauna kigezo cha wewe kuwa miongoni mwa wenye kusamehewa. Tayari una tatizo, una gomvi na mtu. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali kwa Muislamu kumkasirikia Muislamu mwenzake hadi imefikia sehemu amemhama, amemnunia, amemsusia, amemsusa zaidi ya siku tatu. Mtume anasema magomvi yetu yasizidi siku tatu. Kugongana kupo, ulimi na meno hugongana, mke na mume hugongana, majirani hugongana, kazini kuna kugongana, hata misikitini kuna kugongana, popote pale ambapo pana watu wengi pana mengi yanatokea. Lakini tatizo ni nini? Tatizo si kugombana, tatizo kushindwa kuyamaliza magomvi yetu na magomvi kuzidi zaidi ya siku tatu. Mtume anasema faman hajara, atakayemuhama muislamu mwenzake, amemkasirikia muislamu mwenzake, hamsemeshi muislamu mwenzake, hawasemeshani hawa wawili, atakaye tangu fanya hivyo, wamata, kisha akafariki, katangulia mbele haki, dakhala an-nara, anaingizwa motoni, na yule mwingine naye anakuja ataingia motoni. Wallahi, kukasirikiana Waislamu, kugombana Waislamu, kununiana Waislamu, kuonyeshana chuki Waislamu, hakuna faida hata kidogo baina yetu. Kwa tuhakikishe tuyamalize yale yaliyokuwa baina yetu. Ndugu zangu, hii ni dunia.
Mtume wakati anaondoka mwishoni mwishoni mwa maisha yake aliwakusanya masahaba siku moja hivi, aliwaambia, jamani, mtu ambaye amedhulumiwa au amedhulumu, leo ndio siku ya kumalizana hapa duniani. Msisubiri siku ambayo haitokuwepo kitu chenye kuitwa dirham wala dinar wala dola wala rial wala shilingi. Pataneni, malizaneni kabla ya kufika siku ya Kiyama ambayo kutakuwa hakuna mali, hakuna pesa. Katika hadithi iliyo sahihi katika Sahihu Muslim, hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema watu watano watafilisiwa siku ya Kiyama. Watu watano watafilisiwa siku ya Kiyama. Mnamjua mtu muflis? Wakasema Allah na mtume wake ndiye wanaowajua muflis. Akasema muflis ni mtu ambaye mashaallah ni hodari mcha Mungu katika umma wangu, atakuja hali ya kuwa na thawabu chungu nzima za sala, thawabu za funga, thawabu za hija, thawabu za zaka, kila kona, kila sekta amejiimarisha, mashaallah, alikuwa ni mtu wa kheri, lakini hatoingia peponi. Watakuja watu watano watamshtaki mbele ya Allah. Wa kwanza atasema ya Rab, alinipiga duniani. Kuna watu wanapiga wafanyakazi wao, kisha akamkera kitu, anampiga kibao, utafikiri mtoto wake aliyemzaa mwenyewe. Ni makosa makubwa sana. Muislamu wa kweli, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Chunga sana ulimi wako usije kumkosea Muislamu. Chunga sana mkono wako usije ukamfikia Muislamu mwenzako. Sasa atakuja mtu asema, ya Rab, nilikuwa mnyonge, nilikuwa chini yake, nilikuwa sina uwezo, nilikuwa nikisubiri siku ya haki kama ya leo. Alaysa Allahu biahkamil alhakimin, hakuwa Allah hakimu aliye bora kabisa kuliko mahakimu wote? Kwa hiyo alinipiga huyu. Kosa la kumpiga, faini yake siyo pesa, kwamba 100,000 na jela mwezi mmoja, amna. Zile thawabu alizozifanyia mwenyewe kwa pesa zake, kwa mali zake, kaenda hija mara 10, umra kila mwezi mtukufu wa Ramadhani, zaka ndio usiseme, kila kheri amejiwekeza, thawabu zake zitachukuliwa, anapewa yule uliompia kibao kimoja tu, anachukua thawabu zako. Atakuja wapi sema, ya Rab, waqad shatama hadha, alinitukana duniani. Wallahi kuna Muislamu utakuta anaswali sala 5 kwenye ibada, mashaallah, safu ya kwanza, akikasirika subhanallah, hachagui maneno ya kusema, anatukana hata matusi ya nguoni, anaweza kumtukana hata mama wa mtu. Mtume anasema laana Allahu man laana walidayhi, Allah amlaani atakaye laani wazazi wake wawili. Masahaba wakashtuka, ya Rasulullah, hivi kuna mtu anaweza kulaani wazazi wake wawili? Akasema naam. Kivipi? Akasema anapomtukania mwenzake mama yake na baba yake, kisha yule naye akapanik akarejesha tusi kwa mama yake na baba yake, anahesabiwa yule ndiye aliyotukana baba yake na mama yake. Nimeeleweka Waislamu? Kwa hiyo na yule aliyotukanwa anamegewa thawabu zako, anapewa. Anakuja watatu, ya Rab, akala mala hadha, alikula mali zangu. Kila akija msikiti hujakamilika ujenzi, zulia namwamini nampa mimi. Na wewe unayotoa kwa ajili ya Allah, umemwamini mtu, umetazama ile shakhsia yake, umetazama ile appearance yako, ukasema ni mkweli, wacha nimdhanie vizuri, nimpe 100,000 nini, peleka msikitini, akaila. Wewe malipo yako yako pale pale. Mtume anasema sadaka kabla ya kufikia katika mkono ya muhusika, kwanza anaipokea Allah, bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, ndio anaanza kupokea sadaka yako. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, kwako haikula bwana, imekula kwake yeye, wewe utapata malipo kama yalivyo. Kwa kuwa ya Rabbi alikula mali yangu kwa udanganyifu, angeniomba kiihsani ningemsaidia. Mangapi nimemsaidia kiihsani? Alikuwa hana sababu ya kunidanganya. Kwa hivyo kwa kuwa kanidanganya, kanidhulumu, kanitapeli, thawabu zinachukuliwa, anapewa yule. Atakuja wanne, atasema ya Rabbi, alimwaga damu yangu, waqad safaka dama hadha. Leo watu wanauawa pasina sababu. Leo Muislamu ndio anayemdhuru Muislamu mwenzake. Hatufiki.
Wallahi hatufiki. Ni makosa makubwa sana kumkosea mtu. Dini yetu inasema ukimkosea mnyama tu, mnyama ni kosa kubwa sana. Sembuse binadamu mwenzio, sembuse muislamu mwenzako. Dakhalat imra'atun an-nara fi hirra, mwanamke mmoja aliyehukumiwa kwenda motoni, moto wa Jahannam. Hadithi ya Mtume Muhammad hiyo, kwa sababu ya kumtesa paka tu, paka akamtesa. Uislamu hauruhusu hata kumchoma kunguru moto. Tulipokuwa watoto tulikuwa tunakamata kunguru tunachoma moto. Leo tumekuwa tumesoma dini tunajutia. Nani aliyekwambia mnyama? Mtume anasema la yuadhibu binnari illa rabbun nar, si ruhusa kuadhibu kwa moto isipokuwa mwenye ruhusa hiyo ni Allah, Mola wa moto. Leo mwizi, nani kasema mwizi achomwe moto? Kakuibia basi ndo umzungushie mpira tairi na umchome moto. Muislamu leo unashiriki, wallahi pamoja na maovu yake atakuja kudai damu yake siku ya Kiyama. Kwa hiyo wale ambao damu zao zimemwagwa, sema ya Rabbi, damu yangu alimwaga huyu. Thawabu zinachukuliwa, anapewa huyu. Mtume anasema fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, kwa kuwa thawabu zinamegwa sana, wanaomdai waliomshtaki ni wengi, tuhuma na zinazomkabili ni nyingi, thawabu zikimuishia, thawabu zikimuishia, hukumu ya Allah ikoje? Hukumu ya Allah kabaki 1, 2, 3 ambao amewakosea, lakini hawana thawabu za kupewa kwa kuwa zimemegwa sana, wamepewa wengi. Maana huyu ni bingwa kuwakosea watu, japo ni bingwa wa ibada na hodari wa uchamungu, lakini ana kesi nyingi zinamkabili katika mahakama kuu iliyopo mbingu ya saba, mahakama isiyohitaji wazee wa baraza, mahakama isiyohitaji mashahidi. Ushahidi ni ngozi yako, ushahidi ni mkono wako, ushahidi ni miguu yako. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ya Kiyama Allah anasema tutapiga mihuri midomo yao, kisha tunaiambia mikono itoe ushahidi, miguu itoa ushahidi. Katika suratu Fussilat mpaka ngozi inaambiwa toa ushahidi. Ngozi ikiongea, kisha jamaa anafunguliwa mdomo, hajitetee, viungo vyako vimekushuhudilia. Anaanza kuishikashika ngozi yake, lima shahidtum alaina, ngozi yangu nilikuwa nikikupenda, losheni ngapi nimekupaka mimi, nilikuwa nikikutunza sana, leo unaniumbua, leo unanifedhehesha, na wewe kunitolea ushahidi mimi. Ngozi inaongea inasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Usinilaumu bwana, mimi aliyonipa idhini ya kusema ni yule ambaye anatamsha kila kitu. Kwa hivyo kama thawabu zimeisha, hukumu ikoje? Kwa kuwa wale waliokuja kushitaki na wao wana madhambi, au sio? Kuna mtu asiyekuwa na madhambi ndugu zangu? Basi wao hawatapewa thawabu za yule bwana, kwa sababu yule tayari thawabu zimekwisha, au sio? Zinachukuliwa madhambi yao, chukua dhambi, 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 anaongezewa nani? Yule. Kumbuka kuwa yule ana mema na ana mabaya, ana thawabu na ana madhambi, au sio? Thawabu zote zimefanyaje? Zimeondoka, kabakiwa na nini? Na madhambi. Kisha kuna wapo waliobaki ambao bado wanamshitaki kwa makosa aliyowakosea duniani, madhambi yao yanachukuliwa, anaongezewa nani? Yeye. Mtume anasema faturiha alaihi thumma turiha fi nnar, ataongezewa madhambi ya wenzake baada ya thawabu zote kunyang'anywa, kisha na yeye atapelekwa motoni. Angalia ndugu yangu, ibada zako, uchamungu wako, ilmu yako, kusoma kwako, uhodari wako usikupelekee siku ya Kiyama ukawa unamfanyia mtu kabisa kabisa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, Al-Imam Shafi anasema, nikamilishe na maneno ya Imam Shafi, nikaribishe maswali. Imam Shafi anasema naibu zamanana wal aibu fina wama lizamanina aibun siwana ونهج ذا الزمان بغير ذنب ولو نطق الزمان لنا هجانا وليس الذئب يأكل لحم ذئب ولكن يأكل بعضنا بعضا عيانا. Anasema naibu zamanana, tunatia aibu, tunatia dosari zama zetu. Siku zote tunailaani dunia, dunia imeharibika, dunia imekwisha, Dunia hii imelaaniwa. Alimamu Shafi anasema dunia ni bukheri kabisa, haina matatizo. Matatizo tunayo sisi. Ulimwengu hauna matatizo. Matatizo yapo kwa walimwengu. Dunia isingelaumiwa, dunia isingelaaniwa, dunia isingetiwa dosari lau sisi walimwengu tusinge kuwemo ndani ya dunia. Kwa hivyo anasema naibu zamanana wal aibu fina, aibu haipo katika zama zetu wala dunia yetu wala katika ulimwengu wetu. Aibu ipo kwetu sisi wana wa dunia, walimwengu, watoto wa Adam. Naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana. Na kama zama zetu zitakuwa zina weakness, zina dosari, zina aibu, basi aibu hizo ni kwa sababu ya uwepo wetu sisi katika dunia hiyo. Sisi ndio tunaitia dunia aibu, sisi ndio tunazitia dosari zama, na zama hazina matatizo. Wama li zamanina aibun siwana wanahju dha zamani bighairi dhanbin, siku zote tunazishambulia zama bila ya makosa. Zama hazina makosa. Walau nataqa zamanu lana hajana, lau kama Allah siku moja ataipa dunia idhini nayo itamke iseme, itatushambulia tena itatushushua kweli kweli kwa mambo ambayo tunayafanya ndani yake. Walaysa dhibu yakulu lahma dhibin, hajapatapo kuonekana mbwa mwitu akila nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Walakin yakulu ba'duna ba'dan ayanan, lakini sisi tunakulana wenyewe kwa wenyewe. Uongo kweli? Baadhi ya wanyama ni bora kulikoni baadhi ya wana wa Adam. Kuna wanyama hawezi kula nyama ya mwenzake. Hebu nipeni mfano mnyama ambaye hawezi kula nyama ya mnyama. Hamna wafugaji hapa? Mbuzi hawezi kula nyama ya mbuzi, eh? Sawa, lakini kuna binadamu wanaweza kala nyama ya wenzao. Umar ibn Abdul Aziz ambaye ni mtukuu, ni kilembwe cha Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, katika majlisi yake kama Amirul Mu'minin, khalifa wa Waislam, kiongozi mkuu wa Waislam, alitembelewa na watu mbalimbali. Walipomsalimia watu wakakaa makundi kwenye majlisi yake, na yeye anasemeshana na baadhi ya watu na baadhi wanaongea peke yao. Akawasikia watu wawili wanamsaga kweli kweli Muislamu mwenzao. Na sisi ni mabingwa kusagana sana, tena tunaswali sala tano, tena mtu unaweza kukusikia naye kama amekaa kimya, hata kuwakataza anashindwa. Mwambie hapo hapo, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Allah, mnapata madhambi, mnasengenya hapa. Na mtu anayesengenya ni sawa na anaikula nyama ya ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, ambaye amekushatangulia ameshazikwa. Kama mnamtakia mema, mfuateni, mwambieni matatizo yake. Siko tayari, masikio haya hayako tayari kusikiliza usengenyaji. Lakini hakuna wa kuwashushua, hakuna wa kuwaumbua, hakuna wa kuwazuia. Sana sana na wewe mswaliji utawasapoti. Umeliona hilo? Basi mimi nimeliona long time wewe, kama jamaa na matatizo. Unaingia mzima mzima kwenye kesi sio kuhusu, utakuja kuwa muflis. Shauri lako ndugu yangu Muislamu. Akawaita akamwambia, ni wewe ndani ya ikulu wa kiongozi mkuu wa Waislamu na kusikia kwa masikio yangu unamsengenya fulani ambaye hayupo na nyinyi, huu ndio Uislamu? Anawakemea kama kiongozi, anamwambia wewe ushawahi kugombana na Mayahudi? Akasema hapana. Ushawahi kugombana na Manasara? Akasema hapana. Ushawahi kugombana na Majusi? Akasema hapana. Akasema subhanallah, Myahudi amepata usalama kutoka kwako, Mnasara amepata usalama kutoka kwako, Mmajusi anapata usalama kutoka kwako, Muislamu mwenzio hapati usalama kutoka kwako. Na hivyo ndivyo tulivyo ndugu zangu. Nimalize na maneno ya mwisho ya Imamu Shafi'i, anasema laita alkilaba lana kanat mujawiratan wa laita lana mimma la nara mimma nara ahada wa laita lana la nara mimma nara ahada inna alkilaba latahda fi mawatiniha washarru.
Walkhalqu sharruhum laysa bihadin abada. Anasema laita alkilaba lana kanat mujawiratan. Alimamu Shafi'i alipata tabu sana ndugu zangu. Hata siku moja nikupeni Imam Shafi'i alivyokuwa ni mtu mkubwa sana. Kuna mwanawachuoni mwenzake alikuwa akimuharibia sana, na hili lipo kwa wanawachuoni. Na Ijumaa iliyopita nilikwambia chunguzeni, sisi mashekhe hatupatani. Na ukiwakuta mashekhe 10 20 wamekaa pamoja, si wote nafsi zao zinasemeshana vizuri, tunaonyeshana mdomo. Messi, Ronaldinho, Figo, Maini, Pua, kaka, dada, wale kinachowasumbua ni mechi. Kila mmoja anataka ashinde, yeye atoke na amshinde mwenzake 3-0, au sio? Haya, na sisi mashehe tunataka tuibuke nini? Ni matatizo makubwa sana. Yaani waumini, wallahi mara nyingi napenda kuambia waumini wangu wa msikiti wa veterinari, waumini wao hawana matatizo. Sisi ndo tunawawekea usiku. Na nilishai kusema na leo nasema tena, ukiona shekhe na shekhe wanagombana usiingilie. Kwa sababu Iblis alipofukuzwa kutoka mbinguni ameteremka na magonjwa mangapi? Magonjwa matatu. Gonjwa moja akawaambukiza kina mama, gonjwa moja akawaambukiza matajiri wafanya biashara, gonjwa moja akawaambukiza mashekhe. Gonjwa ambalo amewaambukiza kina mama vitimbi. Inna kaida kunna adhim. Mwanamke hakuna anayemweza kwa vitimbi. Gonjwa ambalo ameliambukiza kwa wafanyabiashara, kuapa. Wewe nenda Kariakoo pale, wallahi kwa siku zinatoka milioni 1, wallahi original, kumbe feki kutoka China. Hii bidhaa new kabisa, hii ni made in Italy, kumbe kabandua stika kaweka, ilikuwa ya China kaweka nani. Wafanya biashara wanaapa. Kwa hiyo ni gonjwa la kuapa katika biashara ili kupendezesha, kuwavutia wateja. Yani hata kutaja jina la Allah mara kwa mara, kumchezea Allah, hataona tabu mfanya biashara. Na uongo mwingi kabisa katika biashara. Gonjwa ambalo amewaambukiza mashekhe husda. Ndugu zangu, Imam Shafi alipata matatizo makubwa sana. Shekhe mwenzake alikuwa anampiga vita kupita maelezo. Siku moja, sikilizeni huyu imamu ametafuta kasanduku kadogo, ameweka pesa ndani yake, pesa mzigo wa mana, akaweka na dhahabu kidogo, akafunga, akatia na barua, akasema mpelekeni shehe fulani zawadi kutoka kwangu. Yule kupekiwa mzigo mzito ndani, kazi kapamba, hajui ndani kuna nini, akastuka. Shafi ndoka nani mimi? Maana anajua kwamba mimi Shafi anajua kama nampiga vita. Akasema yeye kwako na kuna barua ndani. Kufungua barua ile akasema qad balaghana annaka ahdaita lana hasanatika fa ahbabna an nahdiya laka hadaya. Anasema baada ya salamu, napata kusikia mara kwa mara kuwa unanitendea mema ya kunipa thawabu zako. Mmeelewa? Mmeelewa? Lakini nani kaelewa? Shehe, umeelewaje?
Anatenda matendo mengi ya kheri, lakini kwa kuwa anamsengenya siku ya Kiyama atakuwa muflis.
Kwa kuwa anamsengenya, anamharibia, anamponda Shafi ya kusoma lolote, hana lolote, muongo tu, hivi na hivi. Anasema yale Shafi akaa na hesabu kwake ni nini? Ni kheri. Kwa sababu gani? Siku ya Kiyama itakuwaje? Anachukua nini? Mema yake, au sio? Anasema kwa kuwa unanisema sana, unanisengenya sana, unanisaga sana, unanitendea mema, sasa mimi nikila nikifikiria sina ihsani ya kukurudishia, nimeona nikupe hii zawadi. Kwa hivyo nakuomba usikate ihsani yako, endelea ili siku ya mwisho nichukue thawabu zako zote. Sasa Imam Shafi akatoa mashairi akasema, laita alkilaba lana kanat mujawiratan. Asema jamani, nimefikia sehemu nasema laiti mimi Shafi nisingekaa katika makazi ya watu, bora ningekaa katika makazi ya wanyama, ningeishi karibu na banda la mbwa. Kwa nini? Innal kilaba latahda fi mawatiniha, mbwa kuna time inafika wanatulia, hata kubweka wabweki. Uongo kweli? Walkhalqu sharruhum laysa bihadin abada, lakini shari za watu hazitulii, si usiku si mchana.
Kwa afadhali mbwa kuna kipindi abweke amenyamaza, tena mpole, hata kuipita kukimbizi. Kafikia huko Imam Shafi. Waislamu tuondoe tofauti zetu. Waislamu tusafishiane nafsi. Mimi ninajua nani nimemkosea, nani kanikosea, na wewe unajua nani umemkosea, nani kakukosea. Tumalizane Waislamu. Iblisi atakwambia sasa, wewe ugomvi huu miaka mingapi? Mwenzio kafunga madirisha yote, kaweka na tinted, ndio lugha zao, kanifungia nini? Vioo, kakufungia vioo, na wewe weka tinted. Shetani huyo hataki ufutiwe madhambi, anataka siku ya kiyama uwe na kesi kubwa sana. Kwa hiyo angalia, epusha, punguza kesi baina yako na Waislamu wenzio, baina yako na baina ya Allah, baina yako na baina ya hata wanadamu wenzio. Uislamu unatukataza sisi Waislamu kumkosea hata asiyekuwa Muislamu. Mwanamke ameingia pemotoni kwa sababu ya paka. Alimfungia chumbani ili amshughulikie panya, hakufikiria akili ya kumpa chakula. Akachukua masaa 12 kurudi, paka akapiga makelele, kafa kwa njaa. Hukumu yake motoni. Kwa nini katoa roho ya kiumbe paka? Sembuse mimi na wewe ambao tunakosea wanadamu, na mnyama kwa mujibu wa dini yetu si mtukufu kulikoni binadamu. Kwa hiyo angalia, hata binadamu wenzio, hata kama si Muislamu, ishi naye kwa wema. Mtume Muhammad alikuwa anaishi na watu wote kwa wema. Tutangaze Uislamu kwa maadili zetu, kwa tabia zetu, kwa akhlaki zetu, kazini tuwe wa kweli. Mtu anakwambia cha juu weka, mwambie inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Hizi zero zitanifanya siku ya kiyama nitakuwa zero, sina thawabu hata moja. Maana zero zero zikiongeza hela zinaongezeka, si ndio eh? Ikiwa 1 na 0 1 10, 0 2 100, kila kiongezwa napanda 1000, 10, laki, milioni 1, milioni 10, milioni 100, bilioni, si ndio unapokwenda huko? Baba Shekhe, uongezaji wa zero utanifanya kuwa zero siku ya Kiyama. Kauli mbiu wa Sheikh Kishki leo katika msikiti wa Airport, uongezaji wa zero utakufanya kuwa zero siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullah. Imam, naomba usimamie maswali juu ya khutba yangu ya Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii ya leo. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe nini Abubakar Sadiq, lakini kirefu chake mimi si.
Allahu akbar. Mzee wetu Allah mlipe, waziri wa kwanza mtume wetu Muhammad, khalifa wa kwanza wa mtume wetu Muhammad, rafiki na kipenzi cha mtume wetu Muhammad, Abu Bakar as-Siddiq.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Jina lake kamili silijui. Abu Bakar as-Siddiq hii ni nickname, si jina halisi. Jina halisi anaitwa Abdullahi ibnu Abi Quhafa. Abdullahi anaitwa. Na majina ya Abdullahi katika masahaba walikuwa wengi sana. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn al-As, sahaba tuliyomtaja leo mimbarini, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn mwingine nani? Ibn Abi Quhafa. Kwa hiyo jina lake anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa. Nickname yake Abu Bakar as-Siddiq, kapewa nickname hiyo kwa sababu ya uwingi wake wa kumsadikisha Bwana Mtume. Kila asemalo anamwambia sadakta, wewe usemi uongo. Kwa hiyo akawa huyu ni msadikishaji, ndio akapewa mwenye kumsadikisha Mtume. Naam, swali lingine
Bado tuko upande huu. Naam Sheikh. Sogea.
labda ungefanya moja huku moja huku moja huku, alafu tunarudi moja moja moja.
Ongeza sauti kidogo.
Na maswali mawili, moja khutba, moja mjadala.
Naam.
Naam.
Tafadhali.
Ikhtilafiana na mwenzangu.
Naam. Mimi nitawasilishia ikhtilafiana na ndugu yake, rafiki yake. Ikhtilafu hiyo imeshawahi kutokea mara kadhaa, lakini mashaallah kila wakikosana wanapatana mapema. Na mara ya mwisho walikosana kidogo, ugomvi ulikuwa mkubwa, lakini alhamdulillah wamesameheana. Isipokuwa ule ukaribu wa zamani, ukaribu kabisa haupo tena, lakini wanasalimiana, wanajuliana hali kidogo, wako juu juu, sio kama zamani. Kuna mushkil?
Jawabu, hakuna mushkil. Kinachotakiwa tu kwamba kupeana salamu, kujuliana hali. Na wakati mwingine wa mtu ukaribu unawapelekea mtaendelea kugongana kila kukicha, basi badilisheni style kidogo, kaeni mbali ili msije mkauua kabisa ule udugu wa Kiislamu. Tumesema wa khairuhuma man badaa bisalam, mbora wao ni yule ambaye, mbora wa wale wawili waliogombana ni yule anayeanza kutoa salamu kwa mwenzake. Madama salamu inapatikana, anakujibu vipi hali, kwema. Akipata tatizo kauguliwa, unakwenda kumuona, akija ukiuguliwa anakuja kukuona, huo ndo unahisi ndo umbali. Basi alhamdulillah, umbali huo unatosha kabisa. Kwa hiyo hakuna shida madama mmepatana, mmesafishana nia, mnasalimiana, kukaa mbali isikusumbue sana. Imamu, kuna maeneo unaweza kumfata katika makosa, lakini kuna maeneo huruhusiwi kumfata katika makosa. Wakati mwingine unaruhusiwa kumfata imamu hata akikosea, lakini kuna wakati huruhusiwi kumfata akikosea. Mfano, swala hiyo ya Isha uliyosema wewe, rakaa ya kwanza, ya pili, tunataka imamu anatakiwa akae nini? Tahiyatu, au sio? Asipokaa unamfuata au utaleta tahiyatu yako? Kakosa kukosa. Umeona hapa eh? Kwa kuwa tahiyatu ya kwanza si nguzo, unaweza kuja kurikava. Kwa nini? Kwa sijda as-sahwu hakuna tatizo. Kwa hiyo umemfuata hali ya kuwa amefanyaje? Amekosea. Ama imamu amejisahau swala ya Isha kama alivyouliza, badala ya raka 4 kanyanyuka na kwenda ya 5. Amekumbushwa, hakumbuki, ameona iko right, bora aendelee na msimamo wake. Sahihi kumfata? Jawabu, si sahihi kumfata. Misikiti mingi watu wanachanganyikiwa sana. Kuna wapo wanamfuata, makundi yanakuwa matatu. Kundi linamfuata, kundi linabana break linamsubiri katika tahiyatu, wanamsubiri. Kundi linamaliza kabisa sala. Binafsi kwa nilivyosoma na fatwa mbalimbali nilizopitia, naona wale waliotoa salamu ndio wako sahihi zaidi. Kwa nini? Wewe ambaye hukumfuata kwenye makosa unamsubiri huku chini, kuna haja gani ya kumsubiri wakati umekwisha mkhalifu kule juu? Maadamu umemwona kashakwenda kombo na wewe unakwenda katika njia sahihi, wewe songa mbele na njia yako sahihi tu. Ikhtilafu inawezekana wanawachuoni wengine watasema msubiri pale mmalize sawa sawa. Kauli hizo inawezekana zikawa zipo, sijakataa, lakini binafsi naona kauli ya wale wanaosoma madama mmeshaachana njia panda, wewe maliza, toka katika swala, usimsubiri tena imamu. Waliomfuata wana makosa. Kwa nini? Kwa sababu imamu kwa vyovyote leo angelijua anaswali rakaa ya 5 asingeendelea. Au mnasemaje? Kwa vyovyote fahamu yake imempelekea anahisi yuko sahihi, au sio? Sasa ina maana imamu kama huko aliko yuko yeye anajihisi yuko sahihi, wewe unayemfuata rakaa ya 5 unajua kabisa kwamba unaongeza wewe uongo. Kwa hiyo wewe hauko sahihi. Imamu yuko sahihi kwa sababu kumbukumbu zake zinamtuma yeye yuko sahihi, mimi na swali ya 4 au waumini wangu wao ndio wamechemka. Lakini wewe unamfuata hadi kwa unajua unakwenda kuongeza swala rakaa ya 5, ndio matatizo. Afadhali wale ambao hawakumkhalifu. Sasa waliomkhalifu, wale ambao hawakumfuata. Sasa wasiomfuata makundi mawili. Kundi nimesoma tahiyat, nimesubiri aje imamu yeye ndio awafungulie swala. Na kuna kundi nasema hapana, madama nishamwacha na mwacha moja kwa moja. Kwa hiyo hawa wa huku kuna wanawachuoni wanawasapoti na hapo kuna wanachuoni wanawasapoti. Ilmuhimu kwamba huyu ambaye hakumfuata yuko sahihi kuliko ni asiyemfuata. Wallahu a'lam. Katikati hapa akamkana Mtume Muhammad, akaukana dini yake, akawakana mpaka dini ya wazazi wake.
Tuje katikati.
Huyu si wa kusamehewa mpaka arudi katika dini yake ya haki. Maana msimamo wako wa kumkasirikia ndio unaweza kumnyima raha kiasi ambacho siku anaweza akasema Allah akamuongoza akasema narudi mimi, akaja akatamka shahada na wewe ukampokea. Maadama ataendelea na msimamo wake ule ule, huruhusiwi wewe kumuonyesha mapenzi. Kama ulivyokataa sukari yake, mimi nakuongezea hata chumvi yake pia uikatae. Nabii Ibrahim alayhi salam alimlingania sana baba yake alipokuwa si Muislamu.
Mpaka ilipofika sehemu Allah anasema falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ibrahim alipogundua kwamba baba huyu ni adui wa Allah na hataki kufata dini ya Allah na hawezi kusilimu, Ibrahim akamwambia mimi niko mbali na wewe kuanzia leo. Kwa hiyo katika tauhidi kuna kitu kinaitwa alwala walbara, kumpenda mtu kwa ajili ya Allah na ikibidi kumchukia umchukie kwa ajili ya Allah. Kwa kuwa mwanao kamkana Allah, kamkana Mtume Muhammad, una haki ya kumchukia mpaka arudi, na akirudi msamehe na umpende kama kawaida. Wallahu a'lam. Na si faradhi, na Mtume anasema katika hadithi, hakuna siku ambayo Allah anapenda watu wamwage damu ya mnyama kama siku Idi ya kuchinja. Na Mtume anasema dhahu fa innahu sunnatu abikum Ibrahim, chinjeni jamani katika Idi hii ya kuchinja, kwani ni sunna ya baba yenu Ibrahim. Mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia, zaidi ya hao wanne huruhusiwi. Kuna hadithi inasema Bilali alikosa mnyama wa kumchinja, hakuwa na uwezo wa kumnunua mbuzi wala kondoo wala ng'ombe wala ngamia. Mwisho akaona amchinje jogoo. Habari ilipomfikia Bwana Mtume, Bwana Mtume akafurahi akasema, muadhinun dhaha bimuadhin, ama kweli mpiga adhana kamchinja mpiga adhana mwenzake. Hadithi hii tukiichunguza kwa mujibu wa wanawachuoni wa hadithi, haya maneno si ya Mtume. Hadithi hii rawahu wauza kuku. Walipoona siku ya Idi bidhaa yao hazitoki, Waislamu wanaambiwa ama mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia, kuku wanadorora. Akatoa akaanzisha hadithi ya Bilali. Ukimchinja kuku ni kitoweo tu, thawabu hautopata. Thawabu ni kwa hawa wanyama wanne, na mnyama utakayemchinja lazima awe ameepukana na aibu nne. Al-aurau albayinu awaruha, asiwe chongo, asiwe kijicho, asiwe chongo kiasi ambacho ule uchongo wake uko wazi. Anaweza akawa na problem katika macho, tunaita mtoto lakini haonekani. Ikiwa ana matatizo ni makengeza katika macho yake, tena yako wazi, mbuzi huyu hajafikia kiwango cha yeye kuwa udhiya. Hiyo ya kwanza. Ya pili, al-arja'u albayinu arajuha, asiwe anachechemea, ana mguu mfupi au mguu alivunjika, awe amesalimika katika viungo na kila kitu. Na jambo la tatu, asiwe mgonjwa kiasi ambacho hata asiyejua, hata mkulima anaweza akajua kwamba huyu mbuzi mgonjwa, ugonjwa ulio wazi kabisa. Na asiwe mnyama aliyokondeana, awe amenona. Nimeeleweka Waislamu? Kwa hiyo ni sunna kubwa sana kuchinja, na ukichinja nyama ile kwa mujibu wa Qur'ani, fakulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir, sehemu kula wewe na familia yako, na sehemu nyingine wapelekee mafakiri na maskini. Watu wa aina mbili tu, wewe uliyechinja na familia yako, na fungu la pili la maskini na mafukara. Kwa hivyo kuchinja ni sunna, na unapomchinja mnyama yule umwelekeze kibla na useme bismillah wallahu akbar, wallahu a'lam. Naam.
Suala la kwanza katika hotuba ya Ijumaa iliyopita zungumzia kwamba kukaa na jirani vizuri na Mtume amehimiza, na miongoni mwa kukaa wema na jirani ni kumtendea kama atakuwa naumwa.
Ya kwanza ulisema ya kuwa tuishi na jirani kwa wema hata akiwa si Muislamu. Je, kama jirani ni baniani amefiwa na taratibu zao wao wanaabudia yule Mungu mwenye mikono sita, na baada ya kuchukua maiti wao wana taratibu za kuchoma moto. Vipi mimi Muislamu natakiwa kushiriki kiasi gani katika mazishi au katika shughuli ya jirani ambaye amepatwa na msiba? Uislamu umewagawanya majirani katika sehemu tatu. Kuna jirani ambaye anakudai haki moja, naye ni jirani ambaye si Muislamu. Na kuna jirani anakudai haki mbili, ni Muislamu, haki ya Uislamu, na ni jirani yako na haki ya ujirani. Lakini jirani mwenye kukudai haki tatu, Haki ya Uislamu ni Muislamu mwenzako. Pili, jirani yako anakudai tena haki ya ujirani. Tatu ni jamaa yako, ukoo wako, ndugu yako, damu yenu moja, mna ukoo moja, familia moja. Pamoja na hayo yote, huyo asiyekuwa Muislamu, Uislamu pia haujamtupa mkono kusema kwa kuwa si Muislamu basi si jirani na hakuna anachostahiki kutoka kwako. Hapana, akikuazima chumvi mpe. Mtume alikuwa akimuhusia Bibi Aisha, anamwambia unapopika mchuzi au supu ongeza maji kwa wingi, baadaye ugawanye kwa majirani ile supu na wao washiriki kunywa. Kwa hiyo hata kupeleka chakula kwa jirani asiyekuwa Muislamu, Uislamu umekuruhusu. Lakini kuna baadhi ya maeneo Uislamu unatukataza sisi kushiriki katika shughuli za majirani. Mfano, jirani asiyekuwa Muislamu ana shughuli ya harusi. Harusi zao kama unavyofahamu, ndugu zetu hawana miko. Wanawake watavaa uchi, wamekaa pamoja, wamechanganyika. Mke wako wewe na mke na mwanaume mmoja wanaweza kashikana wakawa wanacheza dance pamoja, wameshikana mikono. Mwanamke anaweza kama amevaa mavazi sio mazuri, pombe za kumwaga, nyama za nguruwe. Wewe Muislamu unakuazika, huruhusiwi kuingia katika sherehe kama hizo ambazo viashiria vyote vile vinakwenda kinyume na mafundisho ya dini yako ya Kiislamu. Ama mazishi, Uislamu unakuagiza akifiwa asiyekuwa Muislamu ambaye ni jirani yako, upike chakula umpelekee. Hadithi ya Jaafar, Mtume anasema isna'u li ali Jaafara at-ta'am, watengenezeni familia Jaafar ta'am, chakula, kwani leo wamefiwa, wana huzuni. Kwa hiyo sunna wewe kuchukua chakula upike au ununue hotelini upeleke kwa jirani yako, wapelekee maji, peleka soda, vile vitu ambavyo ni halali kunyweka, kwani watajiwa na watu mbalimbali kuja kuwapa pole kushiriki katika mazishi. Kwa hiyo haupati dhambi ushiriki kwa mtindo huo. Ama ushiriki katika usindikizaji wa jeneza, kwenda nao mpaka katika jumba la ibada na vyote vinavyohusu hivyo, kuangalia maiti wao, kumwaga maiti wao ni makosa makubwa kabisa kwa mujibu wa Uislamu. Katika sura ya 9 At-Tauba, Allah alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asithubutu kusimama katika kaburi, asiende kumzika munafiki Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na asiswalie jeneza yake na asiusindikize jeneza lake. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri, wala usithubutu kumsalia hata mmoja katika wao, na wala usithubutu kwenda kaburini kumsindikiza ukasimama juu ya kaburi lake. Kwa nini? Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun, kwa sababu kosa lao wamemkufuru Allah na mtume wake na wamekufa hali ya kuwa ni mafasik. Sasa mtu amekufa hali ya kuwa hamwamini Mungu mmoja, hamwamini Mtume Muhammad, wewe pia huruhusiwi kushiriki kwa namna yoyote ile katika mazishi yale, zaidi ya kwenda kutoa pole, kukaa kidogo, kupeleka maji nini, kuomba dharura, kuondoka zako. Swali la pili kuhusu Arafa, anasema kuna klipu watu wanatumiana katika mtandao wa WhatsApp, ambao ndani ya klipu hizo baadhi ya waliojirekodi katika klipu hizo wanatetea kuwa Arafa si moja, na Mtume hajasema fungeni siku ya Arafa, akasema fungeni siku ya 9. Je, usahihi wa hili likoje? Usahihi wa hili hakuna pahala popote pale Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kinywa chake aliwahi kutamka tufunge siku ya 9. Hadithi zote ni yaumu. Suila sallallahu alayhi wasallam an saumi yaumi Arafa, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na saumu ya siku ya Arafa. Hadithi ya Qatada ilikuja katika Sahih Muslim, Mtume anasema siyamu Arafa yukaffiru sanata almadhiyata walbaqiya, funga ya siku ya Arafa hufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Hakuna sehemu Mtume katamka Arafa ni tarehe 9. Mtume akasema siku ya Arafa. Arafa kaiita ni siku na hakuiita tarehe. Naeleweka Waislamu eh? Na katika suala hili la Arafa, ili tusiumize sana kichwa, tujiulize kwa nini tunafunga funga ya Arafa? Faida yake ni nini? Faida yake, Mtume aliulizwa akasema, anayefunga atafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao.
Na siku ya Arafa ndio siku ambayo Allah anatoa msamaha kwa mahujaji wote, anawafutia madhambi. Ili mimi na wewe tusijisikie unyonge, labda tumedhulumiwa au tumebaguliwa na sharia ya Kiislamu. Tumeambiwa ili nasi tusamehewe madhambi kama ambavyo walivyosamehewa wenzetu, sisi tufunge siku hiyo. Wao kule wasimame ila wasifunge, nyinyi huku msisimame ila mfunge. Na kuonyesha ya kuwa Mtume alifunga funga ya Arafa kabla ya kwenda hija. Mwaka aliyokwenda hija masahaba walitia mashaka atakuwa kafunga kama mwaka jana, kwa sababu Mtume ule mwaka uliopita hakuhiji. Labda mimi kama mwalimu nikupeni mfano. Mwaka wa kizungu huu ni mwaka wangapi? 2014, sawa? Mwaka jana 2013 Mtume hakwenda Maka kuhiji, alibaki Madina. Walikwenda ni kina Abubakar na masahaba wengine. Ila wale masahaba waliokuwa na Mtume Madina 2013 walimuona siku ya Arafa ambayo mahujaji walisimama katika viwanja, yeye alifanyaje? Alifunga. Mwaka wa pili 2014 Mtume ndipo akaenda wapi? Akaenda hija. Alipofika katika viwanja vya Arafa, masahaba kwa kuwa walimzoea mwaka jana, alifanyaje? Alipokuwa hakujaliwa kwenda wapi, wakadhani na leo pia atakuwa mkewe akaenda akamwambia Rasulullah, wanatofautiana, wanavutana, kundi linasema umefunga kama ulivyofunga mwaka jana, kundi lingine sema hukufunga. Akasema leteni bakuli ya maziwa. Akatoa bakuli ya maziwa akayanywa mbele yao kuambia, leo sijafunga, mwaka huu sijafunga, nilifunga mwaka jana kwa sababu sikujaliwa kuja hija. Mwaka huu kwa kuwa nimejaliwa kuja hija sitakiwi kufunga, si katika mafundisho yangu. Naeleweka Waislamu eh? Na ukiangalia sasa hivi ikhtilafu hizi, mfano zile nchi za Kiarabu ambazo zinafahamika ni nchi za Kiislamu, yani hizi nchi za Kiarabu hata kama hakuna nchi ambayo inahukumu ile Kiislamu 100%, isipokuwa nchi zote zinahukumu, sehemu kubwa wanachukua hukumu za Kiislamu. Si kwamba kama sisi nchi zetu sehemu kubwa wanahukumu kwa mujibu wa Uislamu, isipokuwa hakuna nchi ambayo inahukumu ile 100% kama alivyokuwa akihukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko zaidi ya nchi 25 za Kiarabu ambazo zinasadikiwa kuwa ni za Kiislamu. Katika mwezi mwandamo wa Ramadhani huwa uwezekano wa kutofautiana upo mkubwa tu, lakini huwa Arafa huwa watofautiani. Mpaka serikali ya Omani mwaka jana mwaka huu imetangaza wazi kabisa ya kuwa wao watakuwa wanafuata kalenda ya Maka katika Idi hii ya kuchinja. Ukija katika Idi al-Fitri, Omani wako tofauti kabisa na Saudia, wanasubiri mpaka mwezi wao. Umeelewa hapa eh? Ina maana hata wenzetu wanajua ikhtilafu ipo kwenye nini? Ramadhani. Ikhtilafu haipo kwenye nini? Kwenye Arafa. Na atakayekuja akaleta hoja zake, mimi binafsi sitomkufurisha, sitomhukumu, sitosema huyu mshenzi, huyu hivi hajui hajasoma, sitosema. Ana uhuru na yeye wa kusema ya kwake. Labda mimi niongezee, inawezekana katika klipu mlizozisikia kuna klipu pia inanihusu mimi. Watu siku hizi wanakaa kwenye kompyuta wanatengeneza, atengenezwa mtu mmoja anauliza kuhusu Arafa, afu anaitwa Sheikh Kishki, temperature imempanda, yuko mimbarini anazungumza kwa jazba kuhusu Arafa, alafu ina stop, afu anaingia mtu mwingine. Sasa haya maneno ushahidi wake uko wapi? Kishki kanywea, hajui kusema, kashindwa. Bwana, hii ilikuwa bonge la mdahalo. Jamani, sikuwahi kufanya mdahalo na mtu yoyote mimi. Sijafanya mdahalo na mtu yoyote kuhusu Arafa, kuhusu mwezi mwandamo. Ni ujanja unafanyika tu, anachukuliwa ya kwangu, chukuliwa mtu mwingine anaunganishwa. Kwa asiyejua masuala ya mitandao anaweza kadhani ulikuwa ni mdahalo, mimi nimeshindwa. Ni mtu alikuwa ameamua kuongea na picha yangu, kivuli changu, sio uhalisia mimi. Kwa hiyo kama kashinda, kaishinda kivuli, hakunishinda mie. Naeleweka jamani eh? Mtu hawezi akaja kwangu live akaniuliza hoja za Arafa, mimi nikanywea. Mimi nitampa hoja nyingi, tuna vitabu na rundo nzima. Naeleweka Waislamu eh? Kwa hiyo inawezekana kuna clip kama hizo pia zinarushwa na hao wanaopenda fitna. Ndio hiyo tunasema kwamba Waislamu watu wa fitna sana sisi. Asiyejua nadhani kwamba mimi sijawahi kugombana na mtu, sijawahi kufanya mdahalo na mtu.
Na sijawahi kumsema mtu. Ukipata klipu yoyote, sauti yangu, sura yangu, namshambulia mtu kwenye khutba, shekhe namweka picha zake, nitafute wakati wote nikosoe. Siko tayari kufanya hayo. Ama mimi nimezoea nafanyiwa hayo, kwa sababu mtu mwenye matunda unafanya nini? Unapigwa mawe. Kwa hiyo na sina tabia mimi ya kumjibu mtu anayesema. Kusema kweli, huwa mimi nikisema nafurahi, kwa sababu udi ukiendelea kuchochea moto si unazidi kutoa harufu nzuri. Kwa hiyo harufu nzuri ndo maana leo tuko airport hapa. Alhamdulillah. Kwa hiyo hii kidogo nataka niweke sawa. Imamu, mchana huu wa Arafa kuna dua maalum tunatakiwa kuisoma sana. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema khairu duai duau yaumi Arafa, dua iliyo bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di, na ni dua bora ambayo nimeiomba mimi Muhammad na manabii kabla yangu. Dua ipi? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo tupate chagua watu wachache ili tutawanyike, kila mmoja akajibanze anapojua, avute sana uradi huu, amuombe Allah katika siku kama hii ya leo ambayo milango ya mbingu kafungua, yeye mwenyewe kasogea, malaika wamesogezwa, tukio la Arafa linashuhudiliwa na Allah na malaika wake mbinguni, nasi watushuhudie. Tuombe, tuna matatizo mengi, tujiombee wenyewe, tuombee Waislamu wenzetu, tuombee wafungwa, tuombee wagonjwa, tuiombee nchi yetu, kwa sababu inapokuwa na amani na sisi tunakuwa na amani, ibada zetu tunafanya vizuri. Tuombee Waislamu wenzetu ambao hawana amani katika nchi zao, maeneo mbalimbali. Nadhani imamu umenielewa. Kwa hiyo naomba tutoe labda
Tumalizie na Swali la mwisho juu huku. Maswali mawili. Kuna bwana kajibu saa nyingi na
huyu mtoe, alafu tunaomba tufanye maswali, swali moja huku moja huku na juu moja.
huyo Juu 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 juu.
Kwa hiyo itakuwa amebaki manne pamoja na huyu bwana. Naam.
Sawa. Tunaanza na huyo.
Usichezee kitu chochote, wala busati wala nguo, kwani kufanya hivyo ni kukosa fadhila za Ijumaa. Sasa mimi naona watu wanageuka na mitambo, wanakuwa wanazunguka hivi, wanachezea mitambo hii. Sasa hapo naomba nifahamishwe hukumu yake.
Naam. Swali la kwanza, swali zuri sana, na mwenye kufanya upuuzi hana Ijumaa. Na katika riwaya nyingine akasema fala yamassanna ahadukumul hasa, mmoja wenu asithubutu hata kuchezea changarawe, na mwenye kuchezea changarawe amefanya upuuzi, na mwenye kufanya upuuzi hana Ijumaa. Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, mbona sasa hawa makamerameni ndani ya khutba wanahangaika na hizi kamera na wanazungusha wakati mwingine? Mashallah, swali zuri sana. Usije ukasema ili swali nitamkera shekhe, ukaondoka na dukuduku lako ukaanza tena kusengenya yale yale, alafu nikajikuta mimi napewa thawabu za bure siku ya mwisho. Allah tustiri ya Rabb. Swali ni zuri sana. Kwa nini Mtume alitaja changarawe? Msikiti wake kulikuwa hakuna busati hizi, walikuwa wanaswali katika changarawe. Na Ibilisi alivyokuwa ni mbaya, anaweza akakuletea mawazo na akakupa kazi, hasa unapokuwa katika ibada. Mfano, huyu ni mwenzio kavaa t-shirt, nyuma imeandikwa labda chata ya kitu chochote. Kila siku mko naye kazini, hata siku moja nafsi hajawahi kukwambia hebu soma maandishi ya nyuma ya fulana yake. Lakini siku akiswali mbele yako tu, safu ya kwanza yeye, wewe safu ya pili, pale utapata muda mzuri wa kuchunguza nani yake. Shetani huyo. Kama ambavyo wanapokuwa katika khutba maswahaba wengi katika ile kuvuta muda na ile mawazo, wakawa wanachezea changarawe, mawe. Kwa nini Mtume anasema tusifanye hivyo? Kwa sababu ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, au sio? Allah hakumjalia mtu katika kifua chake kuwa na nyoyo mbili, moyo wa aina mbili. Yani huwezi kushika mawili kwa wakati mmoja. Waswahili tunasema vipi? Mshika mawili humponyoka moja, au sio? Kwa maana yake atakapokuwa yuko busy na changarawe, automatical khutba ile itakuwa haipati ipasavyo, au sio? Kwa kuwa Mtume ametoa hadithi kama hizi, maneno kama haya, anataka tuwe attention sana kumsikiza nani? Khatibu, sio?
Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, hili la makamerameni kwa wenzetu walioendelea nchi za nje ambao wanataka mafundisho yanapatikana katika khutba wayarekodi iwasaidie watu. Hizi Jumaa mbili nyinyi mmefaidika, angalau inawezekana mkaondoka na faida mbili tatu, lakini kuna wengine hawakuswali hapa, inawezekana wasipate faida hizo. Lakini tukirekodi tukatoa DVD yenye kumbukumbu, kila atakayeipata ataendelea kufaidika, au sio? Kwa hiyo malengo ni nini? Ni mazuri, ni katika kueneza da'wa. Sasa kwa wenzetu walioendelea katika misikiti yao, wao katika maukuta wanategesha kabisa makamera kisasa, wala uangai kamera yenyewe inajizungusha, inamaliza kazi, ukitoka unatoa ile mkanda unakwenda kutengeneza. Sisi hatujafikia huko. Lakini hawa makamerameni naweza nikasema wako makini na khutba kulikoni hata baadhi yetu. Kwa nini? Hapo walipo wanahakikisha sauti inaingia vizuri, haingii. Ndio maana unakuta wanaweka nini? Kama huyu mmoja, shehe simama kidogo wakuone, hawakuoni. Yaani hapa huyu ananisikiliza kupitia hapa. Ina maana huyo neno haliwezi kumpita. Inawezekana wewe ikakupita. Lazima tuulize kwa nini Mtume anasema mwenye kuchezea changarawe hana khutba? Kwa sababu atakuwa amefanya nini? Ameshughulika na jambo lingine na sio khutba. Huyu hashughuliki na kamera, huyu anashughulika na khutba. Au mnasema, au nisaidieni jamani, au mimi ndo nadhani hivyo. Eti babangu, unavyodhani anashughulika na kamera, kwa sababu anapofanya hivi anakuona, anashughulika na wewe, ndio khutba hiyo. Anaposikiliza maana yake anashughulika na wewe, anashughulika na khutba. Kwa hivyo hivi ndivyo tunavyofahamu, na malengo kwa kuwa ni mazuri, na hatoki nje ya khutba, anasikia vizuri, tena anasikia vizuri sana, kwa sababu kuna maiki kanipachika hapa na kuna nyingine yeye kanaisikiliza hapa, anaipata sauti vizuri na anaona, ananiona vizuri pengine kuliko mimi na wewe ambao inawezekana kuna kipindi ukapata usingizi ukalala. Kwa hivyo kwa dharura hizo itakuwa inshallah haina matatizo. Swali la pili aliuliza kuhusu kuchukua kiazi au nini kuchoma ndani ya kuivisha ndani ya mbolea ambayo ina kinyesi. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Mtume anasema achana na kile chenye kukutia mashaka, fata kisichokutia mashaka. Japo wapo baadhi ya watu wa fiqh wanasema kwamba kinyesi cha mnyama kikikauka kabisa najisi yake inaondoka, lakini madama ni kinyesi na wewe hauwezi jua, inaweza kukauka kwa nje, ndani bado haijakauka, bado pana najisi. Kujiondoa na shubha na mashaka hayo, bora tafuta mbinu nyingine ya kuivisha viazi vyako. Swali la tatu, wafugaji kuwachoma, kuwaweka alama wanyama, kuwakata sikio. Ukiangalia kisheria na makosa. Kwa nini? Mwenyewe umesema anachomwa moto, anapigwa cha, labda ndo chacha, labda kwa kwenu kuna chacha wengi huko eh? Sasa unamweka cha, anatoa mpaka ulimi, unamuunguza moto. Sheikh, la yu'adhibu bin-nari illa rabbun nar, si ruhusa kuadhibu kwa moto isipokuwa mwenye ruhusa hiyo ni Allah. Siku moja Mtume alimwona sahaba alimnyang'anya kuku kifaranga, kuku anapaa mpaka juu, anataka amparamie usoni. Mtume alikasirika sana, akasema nani huyu anamuudhi, amemchukua mtoto wake? Msiwaudhi wanyama kwa mtindo huo. Ngamia aliwahi kuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miujiza ya Mtume. Nishai kutoa hadithi hii miaka 7 iliyopita, msikiti wa Tungi Temeke, khutba yenye anwani miujiza 30 ya Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa miujiza, ngamia amechoka, mabwana zake wale wanaomiliki bado wanambebesha mizigo. Siku hiyo Mtume amekuja kwenye zizi, ngamia alimkimbilia Mtume anatoa machozi. Mtume kaelewa peke yake lugha ya ngamia, akauliza nani mmiliki wa ngamia huyu? Akaja akasema, hakika ngamia wako amenishtakia kwamba amekusha kuwa mzee, mgongo wake umeshaota manundu na donda sugu, muogope Mwenyezi Mungu, muache ngamia huru. Akaachwa huru. Umeona? Ina maana Mtume leo angekuwepo kina Chacha angewaambia msiwachome moto hawa mbuzi. Kwa hiyo si sahihi. Najua lengo lao wasimpotee, amwekee alama. Wamejisemea vijana wa Temeke, hizi ni zama za dijitali, au sio? Unaweza kumwekea tu, kumwekea alama yoyote shingoni, ukamfunga alama ambayo haitoki. Basi badala ya kumchoma, chukua rangi ya kumpuliza ile ya kuandika ile ambayo wanatumia watu wa manispaa, bomoa naye muandike Chacha, kuliko ni kumchoma.
Kama unatafuta namna yoyote ya kutaka kumwekea alama asikupotee mbuzi wako au usiibiwe, si kwa kumchoma moto kwa mtindo huo, kwa kweli ni makosa makubwa. Wallahu a'lam. Na kumhasi ng'ombe, mbuzi, ndugu zangu, siwezi sema ya kuwa juzi nilikuwa niko na shekhe wangu, tulikuwa namuuliza maswali kuhusiana na mbuzi alio wanyama ambao wanastahiki kuchinjwa katika Idi hii. Mtume anasema awe asiwe na aibu nne. Nikamuuliza, je, aliyohisiwa vipi? Sheikh ananiambia aliyehisiwa anafaa kumla, unafaa kumla. Akanipa hadithi katika Sahihi Ibn Majah kwamba kuna hadithi Mtume aliwahi kuulizwa akasema mchukueni kanona huyo. Sasa wafanya biashara, wafugaji wanafanya hivi kwa nini? Mbuzi ukishamkata nani zake zile ananenepa sana. Kwa hiyo anataka aweke dau ya kumuuza yule mnyama kwa sababu kanona, mtu ukiambia laki hatoki. Lakini wakati huo fikiria ya kuwa kumkata kile kitu ni hatari kubwa sana. Kama ulivyosema, unafunga raba bendi inaning'inia, inamuua mpaka inamtoka. Yaani wewe fikiria vinaanguka wenyewe jamani. Wewe ushakuona hiyo? Walisheni tu. Walisheni vizuri. Malisho, usimamizi bora, unaweza kumfanya mbuzi wako akanona na siku ya siku vingunguti ukamuuza bei nzuri, wallahu aalam. Naam. Tumesema huku swali moja, huku swali moja na juu Imam.
Swali la juu.
Je, ataruhusiwa kuingia kwenye Firdausi au inakuwa vipi hapo?
Swali la kwanza, jua, mwingine mwezi, mwingine nyota, mwingine Uzair, mwingine Nabii Isa. Ama Muislamu wa kawaida ambaye anakubali la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, sema tu ana matatizo ya kutosimamisha swala vizuri. Je, kafiri kama kafiri yule au kafiri wake ukoje? Wana wachuoni wamehtilafiana. Kwa udhahiri wa hadithi na aya, asiyesali ni kafiri. Lakini wanawachuoni wanasema kabla ya kujua ni kafiri aliyetoka nje ya mila ya Uislamu, ina maana ili arudi atamke shahada upya, lazima umuulize kwa nini haswali. Akiwa tariku salati juhudan, anaacha sala kwa kuipinga, hamna cha swala wala babake swala. Ndio maneno ya baadhi ya watu. Usinisumbue we swali na kuingia peponi kwako tia kabisa komeo na wala usinifungulie tena. Nakwambia kabisa, mkipewa mahindi yenu huko peponi msiniombe moto kuchomea. Ndio maneno yao ujue. Huyu anafikia kupinga swala na kejeli kiasi hicho, ni kafiri moja kwa moja. Yaani yeye na anayesema Yesu Mungu sawa sawa. Ama yule unayemwambia bwana mbona uswali? Bwana ni kweli ndugu yangu. Niombe dua, ibilisi, shetani. Mimi najua nafanya makosa makubwa sana. Huyo ni Muislamu lakini ni asi. Hatuwezi kumuita kafiri kwamba tukamtoa katika Uislamu. Kaipinga, yani hakuipinga sala, bali shetani amefanya nini? Amemkalia kweli kweli, anamzuia asiswali. Kwa hiyo kwa sheria za Kiislamu anatakiwa apewe dawa, nasaha siku tatu, na kama hakutekeleza awekwe jela siku tatu, apewe muda atubu, aanze swala. Kwa hiyo kuna process zake. Kabla hujampa red card ya kumtoa katika Uislamu, kwanza muulize kwa nini haswali. Kwa sababu Allah anasema kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum, hata nyie mlikuwa kama wao, ila Allah amekuletea neema zake, au sio? Hivi wakati wako wewe ulivyokuwa hutaki kuswali, unalinganiwa na wana wa da'wa, mashehe, Waislamu wenzio, je, ungeambiwa ni kafiri moja kwa moja sawa na Mkristo, ungefurahia? Kama ambavyo halikufurahisha wewe, basi usifurahie kumuita mwenzako kafiri. Kumtoa Muislamu katika Uislamu inahitaji ushahidi wa hali ya juu. Usikurupuke tu kisha swali kafiri. Hapana, muulize kwa nini haswali. Kama anakataa swala, bana mimi hivi kafiri kweli, ili arudi kwenye Uislamu lazima atamke shahada. Na swali la pili kuhusu nini nimesema?
Firdausi na yeye pepo ya
Mke wako wewe umeenda peponi na yeye kaenda peponi. Juhudi zako zimekupelekea uko kwenye first class, yeye kwenye second au third. Inakuwaje? Kwa kuwa wewe ndio bwana harusi na wewe si ndio hata siku ya harusi umemshika mkono, umepewa, umeletewa nyumbani kwako, atasafiria nyota yako, atakwenda Firdaus kwenda kukaa na wewe. Nimeeleweka Waislamu eh? Hata Mtume aliulizwa mwanamke ambaye kaolewa na mume wa kwanza amefariki, Kaolewa na mume wa pili kafariki, watatu kafariki, alafu wote wanaume wameingia peponi na mwanamke kaingia peponi, atakuwa mke wa nani? Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mtume akasema wataletwa wote watatu mbele yake, ataambiwa chagua mmojawapo. Atamchagua yule ambaye ana tabia njema kuliko wote. Shauri zako sasa, umtese mkeo, atakutosa siku ya mwisho. Naam, swali la mwisho, swali la mwisho.
Tufanye swali.
Kuna wanaoswali kesho Jumamosi na kuna wanaoswali kesho kutwa Jumapili. Kitabu chetu ni kimoja, Mola wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja. Kwa nini nakuwa hivyo? Moja ya sababu, kupanuka kwa fiqhi. Kupanuka kwa fiqhi, kuenea kwa elimu na vitabu na maimamu. Hili pia inaweza kuwa moja ya sababu. Kwa mfano mwezi mwandamo wa Ramadhani, jumhurul ulama, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal, katika wale wanne, watatu wao wanasema mwezi popote ukiandama ufuate, ila Imam Shafi peke yake akasema haiwezekani tukafunga dunia nzima pamoja. Nchi zote ambazo matli yake, mwandamo wake unafanana, majira yake hufanana, masaa yake hufanana, ndio wafunge pamoja. Lakini tatizo si kuikhtilafiana babangu kielimu, tatizo faraka. Kilichopo sisi hapa nchi yetu ya Tanzania ni faraka. Wenzetu waliikhtilafiana, hawakufarakiana. Wale waliosema mwezi ni mmoja hawajatoa hukumu kwa Imam Shafi kwamba wewe ni mjinga, mpumbavu, mshamba, wakuja tu. Kwa nini unasema kila mtu tufate, kila mmoja afate nchi yake au afate matlai sawa na wale wengine? Wameheshimiana kwa misimamo yao. Hal kadhalika Imam Shafi naye ameheshimu misimamo ya wenzake. Mfano Imam Abu Hanifa, imamu wa kwanza huyo katika wale maimamu wanne, yeye alikuwa anaona kunuti ya swala alfajiri si sunna. Na hii utakuta nchi nyingi za Kiarabu nao wamefuata hivyo. Ukienda Saudi Arabia, misikiti yote kunuti alfajiri si sunna. Ukienda Oman, misikiti yote kunuti alfajiri si sunna. Abu Hanifa huyo. Abu Hanifa anakufa leo, anazaliwa Imam Shafi. Mpaka akasema amefariki imamu na amezaliwa imamu mwingine. Imam Shafi alipokuwa mkubwa akaenda maeneo mbalimbali kutafuta elimu. Siku ya siku akaenda Baghdad, mji mkuu wa Iraq, katika msikiti wa Abu Hanifa. Hakukutana naye ujue, kazaliwa siku ambayo Abu Hanifa amefariki. Akapokelewa na wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa ambaye ni marehemu. Akajaribu kusoma kwao baadhi ya vitu. Ikafika swala ya alfajiri, Imam Shafi yeye msimamo wake mpaka anakufa, kunuti ya swala alfajiri ni sunna. Kwa hiyo akamsukuma katika msikiti wa nani? Wa Abu Hanifa. Kumbuka Imam Abu Hanifa hayupo, yuko wapi? Ameshafariki eh? Akasukuma wasalishi. Akasema tutaangalia atakunuti hakunuti. Kweli Imam Shafi alipomaliza rakaa ya pili, samia Allahu liman hamida, hakukunuti bali ameporomoka kwenda kusujudu moja kwa moja. Walipomuuliza imamu, tumesikia wewe msimamo wako kunuti alfajiri ni sawa, na sisi kunuti alfajiri si sawa, vipi umekwisha badilika umetufata sisi? Akasema hapana, msimamo wangu kunuti ya swala alfajiri ni sunna bado. Sasa kwa nini huku kunuti leo? Akasema ta'dhiman li sahibi hadha almakan, nimemheshimu mwenye mimbari hii Sheikh Abu Hanifa ambaye ni marehemu, kwa kuwa alikuwa na msimamo huo, ibidi katika msikiti wake nipate msimamo wake. Mnanielewa Waislamu? Tatizo si kwamba, angalia, anajua kabisa yule kunuti ni bida, lakini kafunga safari kaenda kutembea mpaka wapi? Kwenye chuo chake kwenda kusoma baadhi ya vitabu vyake. Tatizo sisi hatuna vifua vya kuvumilia hizi ikhtilafu. Ikhtilafu ya kielimu imeruhusiwa, ama ikhtilafu ya kuvunja umoja wa Kiislamu na kuleta faraka na shari baina yetu imekatazwa. Kuna mtu mmoja aliwahi kunifuata, wallahi wabillahi watallahi, neno hilo hilo niliwahi kukutana na rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi nyumbani kwake. Wallahi aliniuliza swali hilo hilo, kama atakumbuka yule mzee.
Mwenyezi Mungu ampe afya njema na umri mrefu wenye kheri na baraka, yeye pamoja na wazee wote wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla. Alaba shekhe, kwa nini hii wenye misimamo miwili, hawa leo hawa kesho, kwenye kufunga kwenye kufungua, kwa nini kundi moja lisikubali kusarenda? Tukachukua umoja. Nikaambia haya mheshimiwa, hebu niambie tufanyeje? Akasema kwa nini kwenye kubaliana sote tumsikilize mufti wa nchi yetu, ila kwenye Idi ya Arafa mufti wetu na sisi zote tumfate mufti wa Maka. Nikaambia wallahi mimi mwenyewe umenifurahisha sana, ningekuwa mimi na kauli ningeifikisha kwa Waislamu kauli hiyo. Umeona eh? Yaani mzee ana hikma sana. Si mnajua mzee mwenyewe ana hikma sana. Ameona ukiwaambia kundi moja, kwa mfano Sheikh Awadhi yeye leo Arafa moja, kesho anaswali Idi. Ukimwambia bwana kuanzia mwakani Arafa fata wa hapa, Ramadhani hapa, ni vigumu sana kukubalia. Na yule mwingine anayeamini msimamo wake tofauti na huyu, naye vigumu kubadilika. Kwa hiyo akasema kila mmoja aregeze msimamo mmoja. Nimeeleweka eh? Yaani hao wa huku wakubali kufuata Arafa ya kule na wa huku wakubali kufuata Ramadhani ya huku. Nikamwambia shekhe, mzee, sasa mimi na wewe, mbona wewe una kauli kuliko mimi? Mimi siwezi kuitisha kikao cha mashekhe wote Tanzania nzima. Kwanza ngine atasema mtoto mdogo sisi sawa na mwanangu watatu huyu, mimi huyu anaweza kaitwa na huyu mimi. Yale yale si wenyewe tunavunjana moyo. Lakini wewe kwa sababu mheshimiwa bado, ukipeleka barua wewe unaita mashehe wote, tutakuja wote nyumbani kwako sisi. Afu ambie mimi ninashauri hivi. Akasema mwanangu, wasije wakanipiga tena kibao kingine. Manake hata heshima tutamvunjia. Kwa hiyo kila mmoja kusema kweli, hata mimi niko ndani ya Arafa, natamani Waislamu tungelikuwa tuna msimamo mmoja. Ijapokuwa hizi ikhtilafu zilikuwepo za kufunga na kufungua, na kila mmoja aliposhika ni sawa kuhusu Ramadhani. Kwa msimamo wangu Arafa ni moja tu, na hilo linathibitishwa na wanawachuoni mbalimbali. Hata Sheikh Suleiman Amran Kilemile, rais wa wanawachuoni wa Tanzania, nishaye kukutana naye, na Arafa ni moja tu, na kila mwaka msikitini kwake anafunga Arafa leo na kesho yake anaswalisha Idi yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumombe Allah tujalie, pengine haya matamanio tuseme mapendekezo ya mzee wetu, rais wetu wa awamu ya pili, siku inaweza katokea kweli hawa wakasarenda kwenye moja na wengine wakasarenda kwenye la pili, basi tukawa kitu kimoja. Ni kitu kizuri kusema kweli. Wallahu aalam. Naam. Nashukuru sana. Maisha yake yote uwanjani, isipokuwa inapomtokea dharura mfano ya mvua, ndio alikuwa akiswalisha katika msikiti. Misikiti mingi huko kwetu swala Idi bado tunaswali misikitini. Je, swala yao inakubaliwa? Jawabu, naam, swala yao inakubalika, isipokuwa wamekosa fadhila na ubora wa kufata sunna ya bwana mkubwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo sunna wameikhalifu sunna, wameenda kinyume na sunna ya Mtume, lakini swala yao inakubalika. Aliyeswali kiwanjani anapata thawabu zaidi kuliko aliyeswali msikitini. Mtume alikuwa anaacha misikiti mitukufu, msikiti wake ambao swala moja sawa na swala 1000 alikuwa akiacha, haswali mule na swali uwanjani. Kwa misikiti yetu ambayo haiwezi kuifikia utukufu msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali la mwisho ndugu yangu aliyonyanyua mkono, na tuombe dua. Haviharibu funga. Ama kutia dawa machoni, zile madawa ya tone yale, wanawachuoni wanasema dawa yoyote ambayo ukiweka katika sehemu ya matundu katika mwili wako itakayopelekea dawa ile kupita katika koo ikaja mpaka tumboni, inaharibu funga. Kwa mfano, dawa utakayotia puani moja kwa moja, kati ya pua na mdomo kwenye koromeo kuna njia zinakutana, sawa eh? Macho mimi sina hakika. Nani ana hakika kama kutia jichoni kitu inaweza kaenda mpaka kwenye koo?
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.